Wilson Muruka,
My name is Lydia Buyaki Makworo.
Kwa majina naitwa Mwanamkuu Bakari.
Rehema Hussein mkazi wa Gari.
mwalimu mkuu hapa Bahakanda Primary School.
Currently, I'm a teacher of junior secondary school at Bahakanda Junior Secondary.
Niko katika gredi ya 7, niko katika shule ya msingi ya Bahakanda.
Master Remark.
Nataka longa na wewe nikufunze ya kheri Matuga tunofanyiwa.
Ni awamu ya pili sasa baada ya mbunge wa Matuga kupeperusha bendera ya ubunge eneo bunge la Matuga. Kiu yake ya kusaidia mwananchi ikionekana kumnyima uhuru wa mapumziko kila uchao. Anawaza vipi atamsaidia mwananchi na kuhakikisha shida zilizokuwepo awali zitabaki kama historia. Katika ofisi kuu ya NGCDF Matuga tunachapa unyayo na kuelekea shule ya msingi ya Bahakanda iliyoko katika wadi ya Mkongani, barabara ya Kwale Tiribe. Inakadiriwa kilomita 13 kutoka ofisi kuu ya mbunge wa Matuga.
Tuwapambe vizuri. Karibuni.
Huyu hapa mwalimu mkuu wa Bahakanda akielezea historia jinsi shule hii ilivyoanzia.
Shule hii ilianzishwa mwaka 1967 kama shule ya chekechea ikiwa na wanafunzi 10, wanne wakiwa wasichana na sita wakiwa wa kivulana. Mwaka uliofuatia, mwaka 1968, tukawa na darasa letu la kwanza ikiwa na wanafunzi takriban 30. Kutokea hapo shule imezidi kukua kwa mijengo na idadi ya wanafunzi. Mwaka 1975 tukawa na mtihani wetu wa kwanza wa darasa la 8 ambapo hukufanywa vizuri sana, lakini tunashukuru kwa hilo. Kwa sasa shule ya Bahakanda ina wanafunzi 613, ambapo 617, ambapo 290 ni wavulana na 327 ni wasichana. Upande wa walimu tuko na walimu 7 ambao wameajiriwa na tume ya Teacher Service Commission, watano wakiwa wa kiume na wawili wa kike.
Kwa sasa mwalimu mkuu huyo ana miaka 2 tangu ajiunge na shule hii baada ya kupata uhamisho kutoka shule ya msingi ya Kwale. Je, kuna mabadiliko yoyote ya performance ya wanafunzi tangu ajiunge na shule hii?
Tunaendelea vizuri kimasomo. Nilipokuja hapa mwaka 2021, shule ya Bahakanda ilikuwa ya mwisho katika tarafa hii ya Mkongani Zone. Mtihani uliopita, mwaka uliopita, tulikuwa na wanafunzi 73. Katika hao wanafunzi 73, 14 walipata alama ya 300 na kuzidi. Mwanafunzi wetu wa kwanza alipata 371 na aliitwa shule ya Nairobi School ambayo ni shule ya kitaifa. Wengi pia wamejiunga na Kwale High, Matuga Girls, na wengine wamejiunga na vyuo vya katikati.
Chini chini tukajaribu kumdodosa ni nini hasa kilichochangia mafanikio mazuri kwa wanafunzi kwa kipindi kifupi.
Kufanya kwetu bora katika mtihani huu wa mwaka uliopita ilikuwa inatarajiwa kwa sababu ya kuwa Mheshimiwa Honorable Tandaza alikuwa ametuwekea bweni hapa la wasichana. Kwa miaka iliyopita wasichana walikuwa wakifanya vibaya sana katika mitihani ya kitaifa, na ilichukua jukumu la wazazi na washikadau wengine wote kuhakikisha wasichana hao wanafanya bora katika mitihani yao.
Changamoto ya mimba za mapema ni moja kati ya changamoto kuu ambazo zinawakereketa. Kutumwa dukani usiku, kujifulia katika visima vilivyojaa msitu zikiwa ni sababu kati ya sababu nyingi zilizojificha na kuchangia mimba hizo za mapema. Swali ni je, mheshimiwa amezipunguza vipi changamoto hizi?
Kwa hivyo hali hizo pia zimepungua Sababu ya bweni ambayo imeletwa na Mheshimiwa Tandaza.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Tandaza kwa kutuletea mradi huu, kwa sababu utaweza kutusaidia sisi kama wanafunzi kuepuka mimba za mapema.
Ukiwa hapa shule kuna usalama, si kama kule nyumbani. Kule nyumbani unaweza ukatumwa hata dukani usiku, lakini kwa hapa ndani ya bweni huwezi ukatumwa nje nje. Sasa ukiwa hapa ndani ya bweni kuna usalama.
Mwalimu mkuu wa Bahakanda anaupongeza msaada wa Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza, kwani sio ujenzi wa bweni tu bali hata magodoro na vitanda. Mheshimiwa huyo mwenye utu na roho ya kibinadamu amesaidia ili wanafunzi hao kuepuka kuilalia mikeka.
Tunashukuru sana, tumepata vitanda, tumepata mattresses, vitanda 100, mattresses 100, na ni hongera kubwa sana kwa mheshimiwa kwa hilo, na watoto wote wa Bahakanda wanafurahia, wanasubiri tu ile official handing over, alafu tuweze kuboresha matokeo hapa Bahakanda.
Kinachosikitisha ni kwamba kisima chao wanachotumia kusambaza maji katika masimiko yao ya maji kimegeuka na kuwa nyumba ya wadudu nyuki baada ya mashine yao ya kusukuma maji kuvunjika.
Ombi letu kama shule, tunaomba mheshimiwa, katika ile schedule yake busy, kuna tatizo la maji. Tuna borehole hapa lakini imekosa mashine. Tukipata mashine ya kupump hii maji vizuri katika reservoirs tanks ambazo ziko hapa, bila shaka itakuwa manufaa zaidi kwa yule mtoto wa kisichana.
Yaani tukitoka shule huwa tunafaa tuende kisimani tukachote maji, ambapo ukienda kisimani unamaliza, ukienda saa 10 utarudi saa 12, ambayo haifai kwa sababu mwanafunzi unafaa ukae darasani utulie ili ustadi.
Katika shule ya upili ya watoto kwa lugha ya Kiingereza Junior Secondary, mwalimu, una yapi yanayokusulubu ungependa mheshimiwa ayasikie?
And I would like to request Mheshimiwa Tandaza, kama kuna vile anaweza kutusaidia, we will be grateful if he would add us some more classes in our school. Currently we're dealing with 90 learners and they're all seated in one class. So they are very much congested. The desks are not enough. They're sitting 4 learners per desk. We will be very grateful if he would add us some more classes. We will be very grateful if he would add us some more desks, because the learners are really not having ample time in class during learning. I would also like to request Mheshimiwa Tandaza to consider us when it comes to hygiene and sanitation. Our school, we don't have adequate pit latrines, so it's our humble request as a school. Kindly, Mheshimiwa, if there's any way you can help us, we will be very grateful if you would add us some more pit latrines.
Kuchamba kwingi sio kutakata, bali ni kuondoka na kinyesi. Kufikia hapo, sina budi kuweka hitimisho.
Katika ule mfumo wa CBC kuna kitu kinaitwa core competencies, na one of them ni digital literacy. Tumesikia sehemu kadha wa kadha kuna ile ICT hub ambayo imeanzishwa na mheshimiwa. Tungefurahi sana kama Bahakanda ingekuwa considered as one of the ICT hubs huku sehemu za Mkongani, ili wale watoto wapate kunufaika na msaada huo wa digital literacy.
Wito wangu kwa mheshimiwa ni kutuletea neti ili kujikinga na ugonjwa wa malaria.
Kama chakula cha kutosha tukiwa bwenini na pia maji masafi.
Tulikuwa tunaomba tupate mahali pa kutupia taka, pia tupate mahali pa kutupia visodo vilivyotumiwa.
Tunashukuru sana kwa mheshimiwa kwa yale yote ametendea na yale mengi anazidi kuyapangia Bahakanda, tukijua kuwa ana mawazo mazuri juu ya kuendeleza hali ya elimu huku Bahakanda.
Nyuma ya kamera tukiwa naye ndugu Hassan Khan, na mtayarishi wa kipindi hiki si mwingine bali ni yule gwiji wa filamu Director Paka #tamani sana. Tukutane katika kipindi kijacho kwenye YouTube channel yetu ya Kikosi Chizima TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kazi zetu. Nikiripotia katika Kikosi Chizima TV, jina langu ni Hamisi Shibe. Ramadhan Karim wa sahu maqbul.
Nabishirahiye, nabishirahiye.
Levo yenu nasema ati ni yeye, maendeleo ni yeye, chikosi yake zagoma tucheze na yeye.